Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Juma Lokole Lukamba pamoja na Cecy. Juma Lokole Lukamba pamoja na Cecy. Juma Lokole bana amekuja amechukua ujumbe wa Lukamba ambao kwa post kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story akionyesha kabisa amemisi Cecy, amemisi sana kwa sababu ni siku nyingi Cecy toka ameondoka, alimwacha Lukamba, alimwacha Tanzania. Lukamba naye akapata hatua, wakaenda Marekani, wamefanya vitu vile, harakati za show zote zimeisha, wamerudi tena nyumbani. Cecy hayupo. Sasa Lukamba kitu hiki kimemvuruga, yani amemisi kupitiliza. Imebidi aelezee jamani, anaomba ushauri kwa watu, mshauri, maana hali kwake imezidi kuwa mbaya sana. Sasa kwamba jamani, huyu ni Lukamba, ujumbe wa Lukamba ambao pia Juma Lokole ameweza kuchukua na kupost kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu Lukamba na Juma Lokole ni watu ambao wanataniana sana, wanataniana sana sana sana. Na Juma Lokole huwa hampendi Cecy, huwa hamuelewi, anamuelewa Shumimi. Yaani Juma Lokole hampendi Feima, hampendi na Cecy wa Lukamba. Feima wa Rayvanny hapendi na Juma Lokole. Juma Lokole anampenda Shumimi aliyekuwa mke mzazi mwenzie na Lukamba kwa sasa, na anampenda Paula mpenzi mpya wa Rayvanny na sio Feima. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti ujumbe huu wa Lukamba unasema kwamba jamani, naombeni ushauri. Jamani, naombeni ushauri. Eti kama mke wako mwezi wa tatu sasa yuko busy na kazi, nifanyeje sasa kama binadamu ninayekula vitu vya mafuta kila siku? Mimi sielewi kabisa, naombeni mnishauri. Anasema kwamba naombeni ushauri jamani, eti kama mke wako mwezi wa tatu sasa hivi yuko busy na kazi, nifanyeje sasa mimi kama binadamu ninayekula vitu vya mafuta vya mafuta na sielewi kabisa mimi nifanye nini. Kwa hiyo hapa mshikaji analalamika mke wake asivi ni mwezi wa tatu, kwa simu mwezi wa 11, toka of course toka mwezi wa 9 aliweza kuondoka. Mwezi wa 9 huko mwanzoni kabisa, mwanzoni kabisa aliweza kuondoka. Sasa Lukamba anaumia, anasema jamani, naomba mnishauri mimi nifanyeje sasa jamani, kwa sababu mwanamke wangu yuko busy na kazi. Kazi yuko Dubai kule anafanya kazi, ndo kazi yake anaingiza pesa hivyo, lakini sasa Lukamba kamisi. Haya mambo ndio yalitokea kwa Mondi, ya akajikuta Mondi anashindwa kuendelea na Zari the Boss Lady, anamchiti Zari the Boss Lady kwa sababu alikuwa anaenda South Africa, anachukua muda, anakaa miezi kadhaa. Mwanaume pia ni mwanaume, unakuta hauna kazi. Kwa mfano kazi za kina Lukamba, na sivyo anakuta amepumzika baada ya kutoka Marekani, pesa ipo, anakula nini fresh nini, afu anahitaji kupata mwanamke wa kupumzika naye, halafu mwanamke wake yuko busy na kazi. Kinachofuata ni kuchepuka. Kinachofuata ni kutafuta mwanamke wa kupunguza, anasema kwamba acha tu nitafute mdada ni hivi na hivi nikute na spend naye. Mwisho wa siku yule mdada kumbe ndio wale wa kutegesha mimba, anapigwa mimba chap mara moja, anasema mimi nimezaa na Lukamba, unajua zile. Kwa mwisho wa siku kumbe mwanamke anakuwa amesababisha, baadaye anaanza kulalamika, oh wanaume si nini nini. Wewe ubiza wa kazi miezi mitatu, siku 90 hizo ujue mwanaume wako anakusikilizia tu, umeenda kazini mara moja moja, basi unaweka tu kwamba mimi sasa nikienda kazini nakaa nakata mwezi mmoja narudi nyumbani kwa mpenzi wangu ili kuweza kuendelea kulinda ndoa yangu. Juma Lokole akasema kwamba hehe, jamani, Lukamba kachoka kukaa mwenyewe. Lukamba kachoka mwenyewe, sasa ameamua kuyamwaga. Anaomba ushauri kwa wananchi jamani, na naombeni mshauri afanye nini? Kwamba Lukamba amechoka sasa, ameamua kuyamwaga. Mke wake amekaa miezi mitatu nje, miezi mitatu yuko nje na amechoka, anatamani na yeye awe na mpenzi wake. Unasema kwamba tafuta wa kupunguzia hayo mafuta, acha upumbavu wewe mpaka unakuja kuelezea Instagram wewe. Sasa mwambie ale ndimu mafuta ya kate, asitusumbue sisi wala asituchoshe. Anasema sasa unamsubiri mwanamke wenyewe ndio yule jamani, hana nyama, hana mwili wa kueleweka. Kwa nini usije hata kwangu nikakupunguzia hayo mafuta? Jamani, watu washaanza na kampeni na kupondea wake za watu, kwamba anamwambia kwamba unamsubiri mwanamke mwenyewe ambaye eleweki, hana nyama, hana shape, kwa bora aende kwake akampunguzia hayo mafuta. Wanasema kwamba si wanakurupukaga sana kuwaacha wake zao waliofundwa vizuri, waliofundwa unyagoni, wacha apambane na hali yake, na sisi hatuna ushauri. Ulimwacha Shumimi mwanamke ambaye ulikuwa naye karibu kila siku, ukakimbilia kwa huyu eti kisa ana pesa. Sasa endelea kupambana na huko tu, na huko kwa taifa yako ni kwamba jamani, hadi sio poa.
Kwamba nyinyi ndio mnaambiwa kwamba katoe ushahidi mahakamani kwa sababu ulimdhalilisha mke wa Lukamba kwamba yuko Dubai anafanya biashara ya kujiuza. Ulikuwa wewe kama nani na ulijuaje kutoa ushahidi huu? Inakuwa sio vizuri kiukweli. Unapomsingizia mtu yuko Dubai anajiuza, utafikiri unajua, inakuwa sio ushikaji. Yeye kule ni mambo ya modo, ni mtu wa fashion, ni modo. Kwa hiyo yuko kule anafanya mambo kazi yake ya umodo na sio hiki kitu alichokisema ndugu yangu, sio vizuri. Unaweza kwamba ushauri, nataka ushauri gani? Asiajiongeze tu na yeye, kwani anashindwa kutafuta mwanamke mwingine? Aache upumbavu bana, asichoshe sisi. Atafute mwanamke mwingine, aache upumbavu na asituchoshe sisi. Tuko busy na mambo yetu mengine kabisa, aache utaila wake. Watu namkataa, wanakuambia tafuta mwanamke wewe, acha kujitrisha huruma hapa. Unaweza kwamba shida ni nini wakati Jux yupo? Sasa kwamba aoe mwanamke mwingine bana kama anataka kupunguza mafuta yake. Wanasema kwamba lakini Shumimi si yupo au Shumimi hafai kwa sasa hivi kwa matumizi? Mimi sielewi, Shumimi yupo kabisa au kwa sasa hivi hafai kwa matumizi? Shumimi yupo lakini washaachana. Wanasema kwamba aache kula vya mafuta mafuta ili aweze kukaa kwa muda mrefu sana. Wanasema kwamba kaka, kunywa maji mengi sana kwa siku lita 20 na usisahau kulala sehemu siafu, okay, usisahau kulala sehemu ambayo kuna siafu. Utakuja kunishukuru baadaye kwa sababu hizo nani zako zitaisha mara moja. Wanasema kwamba uache kula hivyo vyakula vya mafuta mafuta, utakuja ujisababishie madhara bure. Kwa sababu kwamba mimi namshauri tafuta mwanamke mwingine, maana sura unayo na unaweza kupata mwanamke muda wowote. Anaitwa Karen Chima Karen, anamshauri atafute mwanamke mwingine kwa sababu Lukamba sura ipo. Lukamba sura ya mauzo anayo, kwa hiyo atafute mwanamke mwingine ambaye atamsaidia yani awe vizuri. Unasema kwamba si wanawake wawili jamani unao au mshaachana yule mwanamke mwingine? Shumimi hawapo wote, Shumimi wameshaachana na huyu Mwamba Lukamba. Sasa hivi Lukamba yuko na kamkikaki Kasesi, ndo Kasesi kama mwanaharakati kanashinda kwenye harakati. Sasa kwamba sina yeye alikuwa hayupo kavumiliwa. Kwamba na Yesu na wewe ulikuwa haupo, ulikuwa zako huko Marekani, lakini yeye Sesi alitangulia kwenda Dubai kwenye harakati kule, na huyu hapa baadaye akawa amefuata, akawa ameondoka. Kwa hiyo Sesi ndo aliwahi kuondoka. Kwa hiyo arudi kwanza, mume wake amemisi jamani. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti ujumbe huu, anaomba ushauri Lukamba. Mke wake amekaa miezi 3 na amechoka, akimpigia simu anamwambia yuko busy na kazi. Umeona afanye nini? Wewe comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.